Baraza la Sanaa la Taifa leo limeweza kwenda kuongea na umma kwa kupitia vyombo vya habari kuhusiana na kupiga marufuku wimbo wa msanii Emmanuel Elibariki ambao anasema alimaarufu Nay wa Mitego. So, Baraza la Sanaa la Taifa limeufungia rasmi wimbo ambao aliutoa hivi karibuni ulioimbwa na msanii Nay wa Mitego kutumika kwa namna yoyote ile, na maelezo mengine na taratibu zingine zitakuwa zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia masuala ya sanaa. Ieleweke kwamba kwa mujibu wa kifungu namba 4L cha sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa, sheria namba 23 ya mwaka 1984, baraza limepewa jukumu la kusimamia kazi za sanaa na mamlaka za kishirika kuhakikisha yote yafanyikayo katika tasnia ya sanaa hayaachi taifa na wasanii katika hali zisizo salama. Katika kutekeleza majukumu haya, baraza linahakikisha linalinda maadili miongoni mwa wasanii wanapokuwa jukwani au wanapobuni kazi zozote za sanaa. Kwa muda huu, BASATA linawakumbusha wasanii na wadau wote wa kazi za sanaa kuzingatia ubunifu wa hali ya juu kufanya kazi za sanaa, hata kufikisha jumbe mbalimbali za kufundisha, kuelimisha, kuburudisha na hata kuonya. Baraza linawaonya wale wote wanaotumia kazi zilizopigwa marufuku. Ikumbukwe kuwa kutumia kazi zilizopigwa marufuku ni ukiukwaji wa sheria za nchi, na kwa kufanya au kutumia kazi hizi mtu anaweza akajikuta yuko mikononi mwa sheria na sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu mara kadhaa watumiaji wa kazi za sanaa wamekuwa wakitumia tu kazi ambazo zimepigwa marufuku kwa mujibu wa sheria. Wapo bodaboda, kwenye daladala, clubs mbalimbali na wengine. Sasa tunawaonya, na mamlaka zingine, sheria za nchi zinazungumzia kabisa kwamba message ambayo haifai na kazi ambazo haifai uruhusiwi hata kuisambaza. Kwa hiyo baraza linachukua nafasi hii ya kuweza kuwaonya wale wote wenye tabia ya kutumia kazi ambazo zimepigwa marufuku wasije wakajikuta wako mikononi mwa sheria. Kwa hiyo napenda kuwaonya kwamba tuzingatie sheria, tuzingatie taratibu, na wasanii wachukue, waelewe kwamba wao ni kioo cha jamii na si vinginevyo, na wana nafasi kubwa sana katika kujenga maadili au kuijenga jamii kiuchumi, kiutamaduni, kisiasa na kisaikolojia na si vinginevyo. Asanteni sana. Niweze kusema tu kwamba unaweza kufanya kosa lakini ukavunja sheria zaidi ya moja au zaidi ya mbili. Ina maana kwa mfano kuna sheria ya makosa mitandao, si ndio? Ambayo ya mwaka 2015, si ndio? Ina maana ukifanya kitu chochote ukakiweka kwenye mitandao, inaweza ikawa ni kazi ya sanaa, muziki ambao hauna, unavunja maadili, kwa hiyo ukauweka mtandaoni. Kwa hiyo ukiweka mtandaoni ni sheria nyingine inachukua mkondo wake. Lakini hapo hapo baraza kwa mujibu wa sheria zake inayosimamia masuala ya sanaa, sheria hiyo inachukua mkondo wake. Kwa hiyo ndio maana inajikuta kwamba huyu unaweza kufanya kazi, lakini sheria za nchi hizi ni sheria za nchi ambazo zimetungwa na muhimili Bunge, na sisi ni watekelezaji. Kwa hiyo unaweza kufanya kosa ukavunja sheria zaidi ya moja. Kwa hiyo hili ni kitu cha kawaida. Wao wametumia sheria, ni mamlaka nyingine ambao wana taratibu zao, wana sheria yao, wana kanuni zao. Kwa hiyo katika kazi hii ya sanaa wameona kwamba anastahili kukamatwa. Baraza kwa mujibu wa sheria na kanuni zake tumeona kwamba moja, kazi hii haifai kwa matumizi au haifai kwenye jamii. Kwa hiyo moja, tunachukua hatua ya kusema kwamba wimbo huu haufai. Lakini wimbo huo ukiusambaza kwa kutumia simu, mamlaka zingine zinaweza zikachukua mkondo wake. Ina maana umesambaza ujumbe ambao umeshapigwa marufuku, na ndio maana tumetoa angalizo hapa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa kwamba kosa moja linaweza likagusa ukavunja sheria nyingi tu, ikiwa ni pamoja na sheria mama, ina maana katiba ya nchi.
Hii.